Na sasa kile Mau Mau inataka sio kukalia ile kiti ya president ama ya deputy president. Kile inatafuta ni ile haki yao ya ile mali yao ilitwaliwa na mkoloni, na ile ingine ilitwaliwa na mkoloni wakati wa slave trade ama utumwa. Na mnakumbuka Kirinyaga ndio kulikuwa na soko ya watumwa nyakati hizo. Kwa hivyo sasa tunasema tunataka ile pesa yetu yote, ile pesa yetu yote tumeihesabu na tumeona tunastahili kulipwa pesa Trilioni 364 yote. Hiyo inaweza lipia serikali deni yote na watu wa Kenya wote wapate pesa zao. Usiulize kwa nini tunasema wote. Tunasema kwa sababu mzungu hakuna mahali Kenya hii hakutesa. Hata ukienda kwa Wajaruo alipigana kule kunaitwa Lelianda. Ukienda Coast aliwafanya watu wa Coast wawe watumwa, na wengine wakabebwa wakapelekwa Amerika na kwingine na kwingineko, wakaacha Kenya kama haina leba, na leba ndio inatengenezaga utajiri. Sheria ya kimataifa inasema vizuri sana, lazima kila mtu apewe haki zake zile ine kikamilifu. Na mjue ni Mau Mau ilitengeneza Afrika ipate freedom, kwa sababu kutoka vita ya Mau Mau uhuru ndio ulianza kuingia kwa nchi karibu zote, na ndio hapo AU pia ilipitisha utafiti ufanywe hii katika Afrika nzima, tulipwe kila mmoja haki yake, wale waliteswa. Hata kama huku pale nyakati zile za zamani unaendelea kuteswa kwa sababu ile haki yako ugerithi haikupatikana. Kwa hivyo hata waleo watoto wengi hawaendi shule, na ndio naona wakiingia katika pombe, wakiingia mambo ingine mabaya.